Na Ivona Kamuntu ambaye yupo na mgeni hapa kuweza kutathmini hali ya mambo ya kisiasa inayoendelewa ndani ya CCM, lakini hali kadhalika pia katika upande mwingine wa Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA.
Asante sana Nurdin. Na katika kuliangalia hilo hapa studio tumemwalika Dr. Lupa Ramadhani ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana studio.
Asante sana.
Na tuanze moja kwa moja kwa kuangazia huo mchakato unaoendelea hivi sasa. Sisi wamemaliza kuchakata, wamempata atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini wakati haya yakiendelea, kada wa CCM wa siku nyingi sana Mzee Kingunge Ngombale Mwiru anaibuka na yeye akikosoa mchakato ulivyokuwa. Wakati hayo pia yakiendelea, wanaibuka nao vijana wanaodai ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wenyewe pia wakisema hawajaridhishwa na mchakato ulivyoenda. Hii inaleta tafsiri gani?
Kunaweza kuwa na tafsiri nyingi tu. Kuna tafsiri nyingi. Ya kwanza ni kweli kama CCM wao wenyewe wanavyokiri kwamba mchakato huo katika ngazi ya awali, mchakato wa uteuzi ni mchakato ambao unahusisha makundi mengi, na wao wenyewe walishasema kwamba kulikuwa na makundi takriban 40, makundi 38 nadhani, kati ya waliotia nia 38. Kwa hiyo kulikuwa na makundi 38 na kila kundi lilikuwa na watu nyuma yake, lakini hatimaye anapatikana mmoja ambaye chama kinadhani anaweza kupambanishwa na wagombea watakaoteuliwa na vyama vingine. Sasa katika mchakato huo, kwa vyovyote vile, kuna kundi litaona kama limekuwa kama limeonewa au lisiridhike, na wadhani ndio kinachojitokeza sasa hivi kwamba watu wanaona kwamba kanuni zilivunjwa, ingawa pia hawatuambii kwa kina ni kanuni gani ilivunjwa. Na hawa vijana hapa mimi nawaangalia hawasemi pia ni mtu gani ambaye wanasema wanaridhika na aliyeteuliwa, ingawa hawaridhiki na mchakato, ambayo kidogo inashangaza kidogo. Ndio.
Tuje kwenye hawa upande wa pili wa UKAWA.
Ndio.
Wakati CCM wao wakiwa wameshamtambulisha wa kwao, UKAWA wenyewe bado mambo hayajawa hadharani na ilizingatiwa mapema kwamba wangekuwa wameshamaliza mpaka hivi sasa.
Ndio.
Hili na wewe unalizungumziaje?
Linaweza kuwa na tafsiri nyingi. Kwa tafsiri ya kwanza ni kwamba wao sasa watakuwa wameshaachwa nyuma. Kama ni kwenye mbio tayari wako nyuma. Watakuwa na kazi kubwa sana ya kutoka hapo mpaka waanze kumkimbiza huyu wa CCM ambaye ameshatoka sasa hivi na anaendelea kuchanja mbuga. Sasa wao mpaka watakapokuja kumaliza mchakato wao alafu ndio waanze kukimbizana na CCM, itawachukulia muda. Lakini pia bado kuna mkanganyiko, kuna sintofahamu kwa sababu walitangaza ratiba ya awali kwamba kufikia tarehe hiyo mgombea wao angekuwa amejulikana. Tarehe imepita na mpaka sasa hivi nadhani wamewaacha kidogo njia panda wafuasi wao.
Asante sana. Na tumalizie, unatazamaje sasa mpambano huu wa CCM na upinzani?
Utakuwa mkali na utakuwa wa kuvutia kwa sababu tunakuwa na chaguzi za Tanzania. Navyoweza kusema wakati anaingia Rais Mkapa, wakati anaingia Kikwete, na sasa hivi Kikwete anaondoka anakuja rais mwingine. Kwa hivyo hizo ndio nyakati ambazo siasa za Tanzania huwa zinavutia na upinzani unaendelea kuimarika. Kwa hiyo tutarajie mpambano mzuri, nachoweza kusema, na mkali.
Nashukuru sana.